Swala la Marioo na Chino linataka kuchukua sura mpya sana mtandaoni, na hii ni baada ya Marioo kuibuka na kuandika mengi. Of course hapa kati kuna vitu vimekuwa vikiendelea na hatumuoni Marioo kuwa karibu na Chino wala Chino kuwa karibu na Marioo. Utakumbuka kuna ile party ambayo aliifanya nyumbani kwake Chino, hatukumuona Marioo wala hatukuwaona wale madancers wawili ambao wako na Marioo, na hapo katikati walikuwa na Chino. Tukahoji, kaulizwa, akasema hamna, mbona mimi kuna baadhi ya vitu vya Marioo sijai kuenda, lakini pia watu hawajasema na niko kuna namna Chino alijitetea. Lakini hilo hilo swala likachukua tena sura nyingine baada ya ile siku Chino kuchukua tuzo ya msanii chipukizi, tuzo za TMA Tanzania Music Awards. Hasa kati ya watu ambao waliwashukuru, watu walitegemea angemtaja Marioo, lakini hakumtaja Marioo. Hiyo na yenyewe ikachukua nafasi mpya, watu wakajadili kwa nini hajamtaja Marioo, na yeye akaja kusikika akifanya interview kwenye XXL leo hii akisema kuhusiana na yeye kwa nini hakumtaja Marioo kwenye zile tuzo. Sasa baada ya hapo imempelekea Marioo amekuja ameandika mtandaoni na kaandika mazito haswa mpaka isha kutaja kuwekewa sumu na mengine. Marioo ameanza kwa kusema hivi: ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini naona imekuwa too much. Na mimi pia ni binadamu, kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimuziki ni lazima anizalilishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mtandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe. Lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliwahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hizo mic na kamera zote, awaeleze nini kibaya nilifanya na waruhusu. Marioo akaendelea zaidi, akaposti video wakati akiwa hospitalini amelazwa, na akasema hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo nashukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tunayasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefikia huku? Naomba mumuulize, nimewaruhusu. Of course hayo ni ameyaposti Marioo na yamefanya kuchukua attention zaidi, watu wameshtuka kwamba nini kinaendelea. Ina maana Chino anaona kama Marioo ana hampendi ama nini kimwakuta. Of course hata mimi natamani kufahamu na nitajitahidi nimpate mmoja wapo niweze kusikia nini kimetokea mpaka haya maneno yamekuja kuwa makubwa hivi.